Huko kuna magorofa, kuna majumba yalikuwa mazuri hivi kama likayaona kwenye video ile ya Harmonize. Sasa ndo nashangaa tu ndo kupo kama kijijini.
Nimechoka. Yaani siku mbili tu utafikiri nimekaa mwaka eti. Bora dada aje. Dada, mimi mwenzako nimeshachoka kukaa kijijini. Unanifanyaje sasa? Yaani
Jina letu la ukoo hilo jinsi lilivyo, jina kubwa sana. Ukiulizia tu Kikwanda wanakuleta hadi watoto wadogo nyumbani kama.
Yeah. Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye ajui. Maisha ya kule kijijini kayaleta mjini.
nimekwambia unipe remote uweke tele sijui nani limboka lisijui limboka sijui nani lile wanaliita.
Kwani wewe ulikawa geto kule?
Wanaliita limbosokani lile.
Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye hajui. Kijiji kimehamia ndani, mama wetu nakoma. Mama wetu nakoma.
Yaani nilipokatoka nyumbani ndo waliniambia unakoenda huko kuna magorofa, kuna majumba yalikuwa mazuri hivi kama likayaona kwenye video ile ya Harmonize. Sasa ndo nashangaa tu ndo kupo kama kijijini, miti yani minandi yani. Na huku sijui kama kutakosa ngedere yani. Ngoja nikaone kama kutakaa na maisha mazuri. Mimi nikaona kuna nsala, mimi nasepa tu.
Kukaa huko kijijini nimechoka. Yaani siku mbili tu utafikiri nimekaa mwaka eti. Bora dada aje.
Dada, mimi mwenzako nimeshachoka kukaa kijijini, unanifanyaje sasa? Yaani nimechoka mimi, nimeshazoea kule kule wanakula yale manini yale yanakuwa marefu hivi matambi, sijui matambara na masoseji yale. Sasa huku mimi hata mambo sipati, kila siku miogo tu. We.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Kurudi pale kwenye ile nyumba lazima tu utarudi. Mimi nakuhakikishia. Nikiingia tu huku ndani nikifanya kazi yangu, jioni uko pale. Yaani kuwa na amani, lazima urudi na kuolewa lazima uolewe. Nimeshaamua na nimeshasema lazima nitalipiza kisasi.
Sawa, hata kama ni visasi mimi nimeelewa, lakini mimi mwenyewe yule kaka nimemuelewa. Wewe nifanyie tu mpango nirudi pale mimi nikaolewe. Yaani mimi nimemuelewa kweli tu dada yangu, nisaidie tu yani mimi hapa hapa na huku sikai.
Ah, Chinga.
Ndo mimi wala hujakosea.
Karibu sana kwanza nyumbani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani bwana. Kwanza pole na safari.
Asante.
Hujapotea? Tunapokaa huko mbali kidogo. Hujapotea kabisa.
Kulikuwa na mdada fulani hapa alikawa anauza nyanya hapo, kulikawa na genge walikaita genge.
Ah.
Nikamuulizia kwa namuulizia blaza Kikwanda. Sasa kumbe umebuka kuwa maarufu ndo watu wote wanakujua, ndo akanileta kaishia hapo kwenye kona hapo.
Ndio jina letu la ukoo hilo jinsi lilivyo, jina kubwa sana. Ukiulizia tu Kikwanda wanakuleta hadi watoto wadogo nyumbani kama. Basi hapa ndio nyumbani bwana, kama unavyoona mazingira yetu ni ya kawaida kawaida tu kama unavyoona.
Sawa. Mbona nasikia baridi angalia kutoka kule nikawa natoka jasho.
Ah, tunajua hii nyumba kubwa kuna AC zile za kuleta ubaridi hata kama kuna joto.
I see ndo kitu gani mbona sijui kitu.
AC. Haujui AC? Kiyoyozi tunaita kwa Kiswahili, kiyoyozi. Yaani sehemu ya joto tunaigeuza kwa ya baridi, sehemu ya baridi tunaigeuza kwa ya joto.
Kiyoyozi. Basi wala kujua yani.
Karibu sana.
Sijui kabisa.
Sasa begi lako kuna chumba hapo. Utaingiza begi lako, utaita kwa chumba chako
Asante sana.
cha kudozi. Maana humu ndani tutakuwa wasela tu, shemeji yako kakasafiri kikazi.
Chumba cha kufanyaje kudozi?
Kulala kwa Eh.
Kulala. Sasa kudozi ndo kufanyaje ndo wala sijui yaani.
Hiki ndio Kiswahili cha Bongo bwana.
Town.
Kiswahili chake.
Sasa ndo chumba ndo likawa nasema kipo huko.
Kwa utahifadhi begi lako hapo. Kama utaingia kuoga.
Kule kuliko kana kona kule.
Kama utaingia kuoga wewe tu, kama utaamua kupiga piga story kwanza fresh.
Basi asante.
Haya.
Ila kumekuwa kuzuri kweli yani.
Poa. Karibu Dar es Salaam.
Sawa, usijali mdogo wangu. Yule kaka baba yake alianzisha kisasi muda mrefu sana toka sisi tukiwa wadogo, na tunahakikisha kile alichokiiba baba yake huyu kaka atakilipiza. Na malipizi ya kwanza ni lazima yeye akuoe wewe na wewe uishi mjini. Sijui unanielewa? Kuwa na amani, kazi ninaifanya taratibu, ninaingia ndani, jioni uko pale. Niamini mimi mdogo wangu, nisikilize mimi. Sijui unanielewa?
Ah, basi sawa, ngoja mimi niende kwa kina Tusekere huko kama nitamkuta ama sijui sitomkuta. Maana nishachoka kukaa humu ndani.
Sawa. Wewe nenda, kama utawakuta sawa, usipowakuta uwahi kurudi. Twende shambani jioni tukakate miogo. Nyugule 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 nyugule.
Ah, ah, yeah. Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye ajui. Maisha ya kule kijijini kayaleta mjini. Dada wa kazi mshamba.
Namah Shivaya. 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 Namah Shivaya.
Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye hajui. Kijiji kimehamia ndani, Mama wetu nakoma, mama wetu nakoma. Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye hajui.
Namah Shivaya. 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 Namah Shivaya.
Baba, ni mimi hapa mwanao Kulwa, nimekuja kwenye kaburi lako, bado niko na kisasi, nahitaji kurudisha ile hazina iliyopotea iliyoibiwa miaka ile. Ulihuzunika sana,
Wewe naye unapendanga kuangalia hayo majitu hata yaeleweki bwana. Hebu leta remote bwana. Ah, leta remote basi hiyo tubadilishe.
Sipendi dharau, umesikia? Yaani mimi dharau sipendi. Na mimi kwa kuniona hapa mimi nimekaa jandoni yani, umeona? Mimi sijakaa hospitali kama wengine uliowaona watoto wa town hapa. Sasa unapokuwa kuniletea dharau,
Sasa mimi nimekuletea dharau gani? Nimekwambia unipe remote uweke tele sijui nani limboka lisijui limboka sijui nani lile wanaliita.
kwani wewe si ulikawa geto kule?
Wanaliita limbosokani lile.
Wewe si ulikawa geto kule, remote ukiiona mwanzo pale.
Sasa mimi nimeanza kusikia huko mziki nikajua umewasha TV, mimi siwezi kuwasha.
Au ndo unawashwa washwa, yani ndo ukashindwa kuongea tu, si ndio?
Alafu mimi bosi mimi nitakuja nimpige ndugu yako. Mimi nawashwa na nini? Bosi mwenyewe leo hataki hata
Hebu nyinyi acheni fujo kwanza hapo bwana. Funguo yangu niliweka kwenye drawer hapa ya ofisini. Iko wapi?
huyu atakuwa alikuwa na matumizi nayo huyu anapenda sana kutumia vitu asivyovijua. Wewe umeweka wapi lifunguo?
Alafu sikiliza blaza, umesikia? Huyu mtoto mimi ananiletea dharau, alafu mtoto wa kike, umeona? Anapenda sana kunifatafata. Alafu mimi nimekuli tu hapa, mimi nimechukua remote na angalia zangu misondo hapo, umeona? Sasa anakuja kuniletea mambo yake, mimi nitakuja kumkata makofi huyo. Asiniletee dharau.
Bosi unajua huyu hapana ongea sana huyu.
Mimi sijaja kuuza sura hapa.
Wewe na umekuja kuuza sura ya nini? Mimi nimekwambia umekuja kuuza sura kwa sura gani na ya kumuuzia mtu umevaa na mapuri hayo kama mwanamke?
ila niko naipambania kama ulivyoniachia mikoba yako. Ninaahidi nitafanya juu chini mpaka mdogo wangu na Kajune anaolewa kwenye ile nyumba. Nitahakikisha kwa namna yoyote ile turudishe hazina iliyopotea kipindi kile. Toka sisi tupo wadogo ulikuwa unaipambania. Nitahakikisha tunairudisha. Nitahakikisha kwa namna yoyote ile mdogo wangu anaolewa kwenye ile nyumba. Kama ulivyoweza kuniachia mikoba, niko hapa naitumia na nitaitendea haki.
Namah Shivaya. Namah Shivaya.
Sasa mbona funguo mmeweka kwenye dustbin?
Ah, kumbe hiyo mimi nilijua matumizi yake yameisha, nitaka niende kutupa baadaye.
Yaani humu ndani wote mmekutana mabogazi, yani machizi.
Mimi nikajua unaongelea kingine, maana huyu anapenda kujiamulia mambo sana huyu.
Usitake kuniingiza kwenye kesi zenu, nishakwambia hivyo. Umeleta usinichi hapa kuonekana funguo mimi nimechukua hapa. Sasa hivi ndo unaleta mambo yako ya kishamba uliotoka nayo kwenu huko. Sasa funguo keke funguo mule sasa. Yaani kujikuta najua kumbe usinichi tu.
Bwana MC ni nini? Angalia TV mwenyewe basi, angalia. Mimi nataka uniwekee mwana ni mikani hapa, hutaki kuniwekea, angalia.
Ondoka, kwa nini nimekuita hapa? Yaani unajikuta demu mkali, angalia demu mwenyewe wala ueleweki jinsi ulivyo. Ona makalio yake alivyokaa. Unaleta dharau.
Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye hajui. Kijiji kimehamia ndani, mama wetu nakoma, mama wetu nakoma.
Imenoga, imekuwa tamu. Hiyo mwenyewe leo bosi ataelewa. Kama moto wenyewe wake vizuri. Haiongezeki. Una yuko busy na simu.
Gesi imeisha. Sasa kama gesi imeisha. Chinga. Gesi imeisha cheti. Ndio shida ya mamoto haya mjini haya mamoto unawasha tu hivi yanawaka. Ngoja nenda nikaitupe. Shasahau kama ni ya moto. Je, niende nikaitupe hii sasa.
Yeye hajui maisha ya kule kijijini kayaleta mjini.
Kuni mwenyewe nyingine.
Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye hajui. Kijiji kimehamia ndani, mama wetu nakoma.
Hapa ile gesi madude haya ya mjini. Bora umerudi bosi. Mamoto huko yameisha, basi tukatafute mengine huko.
Sasa mbona ili unalibeba unalibeka wapi?
Bosi mwenzangu, mamoto yameisha humu ndani, kwa hiyo niko naenda kutupa. Twende tukanunue mengine basi, au nikatafute makuni napotoka kwenda kule bondeni kule kwenye mto kule kwenda kutupa.
Sasa wewe ulisikia wapi gesi ikiisha mtungi unaenda kutupwa?
Sasa si mamoto yanakuwa yameisha na wewe bosi, mbona kama unakuwa uelewi jamani? Sisi wenyewe kule kijijini, makuni yale tukipikia yale manini majivu yale yanayobaki tunafagiaga tunaenda kuyatupa.
Rudisha ndani huko. Hii haishi inajazwa, haishi inajazwa.
Inajazwa, unajaza wapi hapa? Unajaza wapi? Unajaza wapi hapa bosi?
Rudisha ndani. Rudisha ndani. Nitapiga simu iletwe nyingine.
Yaani tunakana mauchafu humu ndani.
Watu wa kela hawa. Mashepu hawana, wale wanatusumbua.
Nakajune oh, Nakajune. Ana vituko sana. Nakajune oh, Nakajune. Ana vituko sana.
Bosi.
Sasa mbona umevaa nguo za mke wangu wewe?
Sasa mimi nimetafuta kule kwenye kabati kule nikaona hii hapa ndio inanifaa eti.
Hivi unajua kama mke wangu mimi ana mshepu shepu fulani hivi, afu sasa umevaa hiyo, yani kama umekuwa kama nyoka nyoka sijui nini.
Bosi bwana, niangalie usoni vipi.
Nakajune oh, Nakajune. Ana vituko sana. Nakajune oh, Nakajune. Ana vituko sana.
Na vituko vipya sasa. Vituko vipya umekuja navyo sasa umeniletea.
Sasa bosi, vituko gani wakati mimi mwenyewe unaniona kabisa nimekuwa kama Gen Z tu hapa nimependeza unione.
Umependeza wapi? Umekuwa kama naniu? Chaijaba, sijui chaijaba. Hebu nitokee bwana hapa. Mimi bado sijamaliza kazi zangu hapa. Kuna mtu
Yaani bosi una jema, we bosi una jema. Mimi mwenyewe nimepoteza muda wangu, nimejipiga ma makeup na maperfume yale wanasema yananukia. Nikapendeza, nikaangalia nguo kwenye kabati, nikaona hii hapa inanitosha hii hivi. Tena unakuja unaniambia nimekuwa kama mshumaa kweli?
nenda, nishakuona. Umekuwa kama kituko.
Tuongozane basi, mimi nimekufuata najua muda wa kutoka shule huu, twende tuongozane.
Tuongozane wewe mke wangu hapo. Umekuwa mke wangu.
Kwani mimi siwezi?
Uwezi nini? Wewe kazi zako za unazoziweza ni kufanya kazi na kukabakaba watu usiku. Ndio unazoziweza wewe.
Yaani vipi nadharau, hata uipende vipi haipendeki.
Ai, ndo nije kupenda mfanya kazi. Safari njema eh? Sijamaliza kazi zangu hapa. Wafanya kazi wengine hawa. Mimi nije kupenda kituko.
Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye hajui. Maisha ya kule kijijini kayaleta mjini. Dada wa kazi mshamba, kila kitu yeye hajui. Kijiji kimehamia ndani, mama wetu nakoma. Mama wetu nakoma.